Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutukutia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize bana imebidi afunguke mambo mengi kwelikweli. Akasema kwamba ni kwa nini wewe Rayvanny unanichukia sana. Hivi mimi nimekosea nini brother? Nimekosea nini? Kwa nini unanichukia kiasi hiki? Nakumbuka uliamua hadi kuvujisha picha na video za utupu wangu. Ulitaka mimi nijiue, ulitaka mimi nijiue. Kwa nini unanichukia kiasi hiki? Yaani mimi nimeongelea issue ya wasanii, lakini umejikuta wewe ndio unajitokeza unaanza kunishambulia kwa maneno. Kwa nini? Lakini mimi sijamtaja mtu yeyote. Kama tunavyosema kwamba Harmonize ni mtaalamu pia wa kuonyesha akiongea kitu wa kutia huruma, yani yule mtu ambaye akianza kuongea maneno mpaka unaanza kumuonea huruma. Na ukiangalia caption yake ambayo ameweza kuandika baada ya vyote vile ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na akaja kumwambia kwamba Rayvanny, kwa nini unanichukia? Kwa nini unanichukia mimi? Nimekosea nini kwanza? Nimekosea nini brother? Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukivisoma vinatia huruma, vinaumiza kwelikweli. Kwamba Rayvanny bana, mimi nimekosea nini? Mbona unanishambuliaga sana? Kwa sababu mimi sijamtaja mtu kwamba, wala sijakutaja wewe kwamba huo muziki wa pombe umeimba wewe. Kuna watu wengi wanaimba Bia Tamu, kina Mario, kina nani walishaimba nyimbo sana za pombe, lakini kwa nini wewe peke yako umejitokeza? Umeona? Harmonize bana kutoka ukurasa wake wa Instagram, yeye amekuja kuandika ujumbe na kusema kwamba kwa nini unanichukia hivyo? Kwa nini unanichukia sana? Kwa nini unanichukia sana brother? Umefanya kila moja aweze kuona sehemu zangu za siri. Ulitaka nijiue and I'm still here, bado unanichukia. Huenda Mungu ananiweka kwa ajili yako uendelee kuwa inspired. Come to my house, I will show you how to get money. Umeona? Kwa naambia kwamba kwa nini unanichukia brother? Umefanya kila moja hapa Tanzania na East Africa na Afrika nzima na duniani ikiwezekana aweze kuona maumbile yangu. Ulitaka nijiue, lakini bado niko hapa, usinichukie. Huenda Mwenyezi Mungu ameniweka kwa ajili yako uendelee kuwa inspired na mimi. Njoo nyumbani kwangu auone, I will show you how to get money, jinsi ya kupata hela, to pay your label so you can get a real out label and stop kissing Asake. Ash, mambo ni moto kweli kweli. Kwa anamwambia kwamba ujumbe wa Harmonize anamwambia kwamba njoo nyumbani kwangu nikuonyeshe jinsi ya kupata hela ili uweze kumlipa huyo Asake wa Tandale ambaye DIAMOND Platnumz, ili uache kuendelea kujipendekeza kwa Mondi, kuendelea kujikomba komba kwa Mondi, kwa sababu inaonekana hujapata hata pesa ya kulipa na kwenye record label ambayo umetoka ambayo ni ya DIAMOND Platnumz. Ndio maana kila leo tunakuona bado unafanya kazi na Mondi, inaonekana hujalipa pesa yote. Wanasema kwamba if you still under label, don't talk to me. Kama bado uko chini ya record label usiongelee kuhusiana na mimi. I'm so far away from you. Alafu akacheka kweli kweli. Anasema you can even tell me when I date a big mama, you always go for daughter. Alafu akacheka akasema kwamba usimjibu mlevi mpya. Akamweka pale Ibra, akamtagi Ibra, usimjibu mlevi mpya. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, muda ni mwingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hapa nakwambia wewe Rayvanny usibishane na mimi kwa sababu bado uko chini ya record label, maana yake bado uko chini ya DIAMOND Platnumz, kwa sababu kuonekana yeye anachoamini Harmonize mshikaji hajalipa hela zote, ndio maana bado anaendelea kufanya kazi na kina Mondi ili wampunguzie labda baadhi ya pesa, vitu kama hivyo. Lakini kwa taarifa ambazo zilizopo, ambazo pia Diamond pia alisha kusema Rayvanny aliweza kutoa pesa zote. Sallam SK pia aliweza kuelezea kwamba huyu mwamba alitoa pesa zote, alilipa pesa zote, lakini anachokitaka Harmonize ni kwamba anataka mtu kishatoka kwenye record label basi uwe na beef na wale washikaji wa pale ambao umetoka, ili uendelee kufanya kazi zako kama wewe kujitegemea. Lakini kwa Rayvanny imekuwa tofauti kidogo, ndio maana hata kipindi kile alipoaga anatoka aliweza kuambia kwamba umenitoa, umenishika mkono mpaka leo hii nimefika hapa, nimefungua record label yangu na mimi nimeanza kusaini wasanii. Maisha yaendelee kama kawaida, nitakuwa si mwema nisipokushukuru kwa jinsi ulivyonishika mkono mpaka kunifikisha hapa. Lakini yeye Harmonize yeye anakuambia kwamba usiniongelee mimi kama bado uko chini ya record label.
Kwamba I'm so far away from you, afa akacheka. You can even tell me when I date a big mama you always go for a daughter, afa akacheka. Mambo ni mengi kweli kweli, kwamba mimi nimetembea pia na Kajala ambaye wewe ulikuwa unatembea na binti yake. Afa akacheka akamwambia Ibra, usimjibu mlevi mpya, usimjibu mlevi mpya. Sasa baada ya kusema hivyo bana, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wasema hivi anajua kirefu cha LOL. Wasema kwamba Makonde bana du yakimshinda anawaita Bona TV anaanza kulia. Wanasema sasa Diamond akafikaje hapo jamani? Hawezi kaa bila kumtaja Diamond. Ila huyu mwamba basi nimegundua ana tatizo. Diamond kila vita anahusishwa maskini wa Mungu. Alafu mwamba hanaga baya kabisa na watu, ana make tu hela zake. Wasema no matter what, bifu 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 mzee litaamuliwa mbinguni huko na shetani, sisi hatuliwezi. Wasema ila tukiacha utani, Hamo anapenda sana hizi issue, anataka kutoa wimbo mpya, ndio maana analeta ugomvi. Wasema no matter what, sijaelewa alichokiandika Konde Boy, ila kazi kazini tu. Wasema imebuma kwa mke wa Haji Manara anaanza kumvaa Rayvanny, mpuzi huyu. Wasema kama Mondi anajuta sana kumsaini huyu kijana, ni bora tu angemsaini hata Enoch Bella, huenda angekuwa anamshukuru mpaka leo hii. Wasema wanataka bifu, wanataka iwe bifu kama ya Mondi na Kiba, no matter what, basi iwe tu bifu kama ya Tupac na Notorious B.I.G. Mwisho wa serikali wapige risasi mfe wote. Wasema kwa hiyo Harmonize anazipitisha ule mkonga ulikuwa ni wa kwake, si ndio? Wasema Januari mambo ni mengi kweli kweli, watu hatuna pesa. Wasema mwenye hiyo video ya Harmonize anitumie basi hiyo video ambayo anasema kwamba alivujishiwa ili watu waweze kuiona. Mimi sikuiona. Wasema kwamba anasema kwamba hapa anaweka GG ila hata under 2 inatoa jamani. Huu mkeka lazima uwini leo. Wasema kwamba wanaume wameanza kuongea wajinga kweli kweli. Wasema this shit is deep. Jamani, huu ni ujinga wa hali ya juu. Hivi Diamond kahusika nini kwenye hii vita yenu ya tatu? Hapa nagundua kabisa Harmonize anapenda kumwongelea Diamond hata kama mwamba hana kosa. Sema tatizo Harmonize hana heshima. Rayvanny ana heshima, ndio maana anaheshimu pia alikotoka, hataki kutengeneza bifu na Mondi eti kisa tu kajitoa pale Wasafi. Harmonize anaamini kulipa pesa na kujitoa lazima utengeneze bifu na mtu ambaye alikutoa, si kitu cha kiungwana. Wasema ukilipa milioni 500 WCB kila mtu alijua dunia nzima, oh anaonewa, anafanya nini? Huu ni ujinga. Wanasema kama nachopendea Harmonize anachamba na ukoo mzima, yaani yeye hataki kumwacha mtu mmoja tu, amemchamba paka na bosi wenu. Sasa kudate na demu anasikiliza nyimbo za Harmonize ni mavi ni mavi ni sawa na kudate na Wanasema kama jamani, Harmonize anapenda beef kweli kweli, yaani huyu mwamba anamchukia kwa sababu ya mambo yake ya kijinga kama haya.